Na kabla hatujaigusia sasa hii ambayo alikuwa amehusika, kama ambavyo tunafahamu yeye ni mtaalamu pia kwenye masuala ya mixing, mastering, au sio bana? Kwa hiyo tukawa tunazungumzia kuhusiana na yeye na jinsi ambavyo alikuwa amejifunza na pale ambapo mzee wake pia alikuwa ni sehemu ya yeye kufahamu, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakimalizia hapa, anasema mzee wake hakuwahi kumwambia kwamba uifanye kama ni sehemu ya maisha yako, si ndio? Nikazungumzia kwamba sio watu wote ambao wanapenda vijana wao wafanye kazi ambazo wao wamekuwa wakizifanya, na ukawa unagusia namna ambavyo wao walikuwa wakifanya, hakukuwa na labda tuseme media ya wao kujitangaza ama hawakutoa albums na vitu kama hivyo, so ulikuwa unamalizia hapo.
Kwa hivyo ndio hivyo bwana. Kwa hivyo Mshua akawa kwanza akawa amenisihi niende Bandari University kwa sababu yeye alikuwa yuko kule Bandari tayari anafanya kazi kwa muda wa miaka mingi tangu enzi za East African Community ambayo headquarters ilikuwa hapa Dar es Salaam Tanzania, na ndiyo sehemu ambayo alikutana na mama yangu mzazi huyo.
Okay. Okay. Aha, sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo sasa yeye akawa ana ni sukuma sana niende Bandari College nifanye mambo ya customs declaration na mambo ya shipping practice kwa ujumla.
Okay.
Akawa hataki kabisa nifanye mambo ya mziki kama career, kama shughuli haswa ya kunipa kipato. Basi ikabidi hapo sasa mimi mambo ya production ikabidi niache kidogo, niende Bandari University ili nifanye kitu ambacho yeye alikuwa amewaza au amekiona kitanifaa mimi maishani. Basi nikaenda nikafanya pale mambo ya customs declaration, mambo ya clearing and forwarding na shipping practice. Baada ya kuanza shughuli, mziki upo kwenye damu siku zote. Kwa hivyo nikawa nafanya huku shughuli, lakini alafu bado nakuwa napenda kufanya haya mambo mengine, na ni kama alikuwa ni kama amenipa njia ya kujiweka vizuri upande sasa huu ambao unaufanya sasa hivi wa mambo ya sound engineering, kwa sababu nikawa napata pia mimi kipato changu kutoka kwenye ile kazi ambayo yeye alikuwa
Yeah. Okay.
Anataka ufanye, okay.
mambo ya clearing and forwarding na customs declaration. Kwa hivyo nikawa nikipata mshiko wangu mimi, narudi tena kwa yule engineer yule alikuwa na institute hiyo inaitwa ilikuwa inaitwa Jikoni Institute of Sound Engineering. Nikawa naenda sasa namlipa huyu jamaa yule mzungu ili anifundishe haswa kama darasa yani.
Okay.
Najilipia mwenyewe pale nafanya, na pia kwa sababu tulikuwa tuko watu wachache, kuna jamaa bwana wake msanii mmoja alikuwa Mombasa pale anaitwa Nyota Ndogo.
Nyota Ndogo, yes.
Ehe, huyo jamaa anaitwa K-Short. Pale sisi sasa ndio tukawa tuko kama ni watu wa kwanza kwanza wakati yule jamaa amefungua hiyo institute, kwamba ndio tumesomea pale. Baada ya muda yule jamaa akawa pia ametupenda sisi, ameona kwamba yani mmeshajifunza, mna uwezo wa kufanya jambo. Kwa hivyo na sisi tukaanza pia kuwafundisha watu wengine pale taratibu,
Ah, okay, mkawa walimu sasa.
No.
Okay.
tukaanza kuwafundisha watu pale taratibu. Kwa hivyo kwa upande mmoja naona kama msho wangu alifanya jambo zuri ili kwanza mimi nifanye kitu kingine, nikawa napata huo mshiko, lakini kwa sababu mziki yani upo kwenye damu, nikawa bado narudi kufanya tena na kuifanya vizuri kwa umakini zaidi.
Kufanya tena, okay. Okay. Nimecheza hapa Ndio Zetu. Mmoja kati ya nyimbo za kihistoria kabisa za rap nyumbani hapa.
Kabisa.
Sijui unakumbuka jinsi ambavyo mliifanya, maana hii ngoma ina story nyingi sana. Hawa mabwana walitoka huku wakaenda Kenya kule wakaungaunga, unajua wamechangiwa na nini, lakini kilichotoka sasa
Baki historia.
hatari.
Ni classic eh? Na wewe ndio ulifanya mixing and mastering hii?
Mimi ndo nilifanya mixing and mastering hiyo nyimbo, na kitu ambacho huwezi amini Bwana Jabir, hii ngoma ambayo hata wewe umeicheza hapo sio ile ambayo nilikaa, manake walikuja hawa jamaa walikuwa wana haraka, wamekuja hiyo siku, wamekuja jioni kama saizi, kwa sababu walikuwa wana haraka, kesho yake asubuhi wanarudi Arusha.
Yes. Yes. Yeah.
Ikabidi tukeshe hapo studio,
Bana.
kukesha kufanya hii nyimbo. Lakini kwa sababu ilikuwa inamzuka na ni watu walikuwa wana huo mori, yani ule mori wa Kiarusha ule, wameifanya kwa njia ambayo watu wote walikuweko pale, Kala Mashaka wenyewe walikuweko pale na watu wengi, Bambu mwenyewe alikuweko pale na watu wengine wengi.
Mori yani. Sure. Acha bana, studio ilikuwa iko full.
Do.
Studio ilikuwa iko full. Wameifanya pale vizuri. Kwa hivyo kwenye ule mzuka tukawa tumekesha pale. Mimi baada ya kuwa rekodi pale nikaiweka weka tu kama kawaida yangu. Ukisha rekodi sio kwamba ndio tutaifunga tutaifanya baadaye mambo mengine, hapana, tunaifanya muda huo huo kwa sababu ni huo mzuka.
Mzuka yani, yeah.
Kwa hivyo ilivyomalizika pale kitu kama saa 9 ya usiku hivi, nikawatolea rough copy. Nikawapa tena, kipindi hicho kumbuka ni CD.
CD, yeah.
Kwa hivyo nikawa nimeiban kwenye CD pale, nikawapa kwamba hii ya kwenda kusikiliza, hii ni rough. Alafu mimi nitaendelea kufanya mambo mengine. Asubuhi jamaa wakageuza, wamerudi Arusha na tunako.
Du.
Kwa hivyo mimi nikakaa pale baada ya kama wiki mbili, kama nilivyokuambia tulikuwa tuna deal na NGO kadha wa kadha. UN UNICEF wakawa kuna program fulani hivyo wanaifanya ya East Africa, ma youth na nini na nini, ilikuwa inafanyikia hapa Tanzania. Kwa hivyo Kenya pale wakawa wametuchagua sisi Ukoo Flani Mau Mau, producer mmoja, artist mmoja na manager wa hicho kikundi chetu cha Ukoo Flani Mau Mau.
Okay.
Wakawa wametuchagua sisi na wasanii wengine pale walikuwa wanaitwa Gidigidi Majimaji.
Gidi gidi, yeah.
Hapa
Gidi gidi maji maji.
Tanzania alikuwepo Jacqueline Ntuyabaliwe na wengine wengine, na kutoka Uganda pia, na wengine walikuwa wametoka Burundi nadhani.
Okay.
Ikawa imefanyikia hapa Dar hapa. Kwa hivyo tukawa tumekuja huku kwa ajili ya hiyo issue ya UNICEF.
Yes, yeah.
Hiyo ni baada ya kama wiki mbili baada ya hii ngoma kufanywa pale.
Kufanywa.
Kwa hivyo mimi nikawa nimeimaliza, nimeiweka sasa kwenye CD vizuri, nimepangilia vitu vingine, chorus imeongezwa ongezwa, tumetafuta watu wa kujazia maharmony pale na nini na vitu kama hivyo, na biti ilikuwa imeisha. Kumbuka ulivyoisikia hapo, unaona Wara amechana mpaka biti imeisha, lakini yeye bado anaendelea kuchana kwamba uwi nawakilisha mpaka asubuhi,
Mpaka mwisho. Yeah.
Buwi.
na saa hiyo ni saa 9 ukumbuke, alfajiri hiyo.
Bwana, kumbe ilikuwa hivyo pia. Hiyo nimependa hiyo rafiki yangu. Kwa sababu alishana mwisho.
Sasa kwa hivyo nikawa nimeimalizia hicho kipande cha mwisho hapo, alafu chorus pia inaendelea kule mwisho. Kumbuka hiyo ambayo niliwapa ilikuwa ni rough. Lakini wao wamefika huku, mimi sina habari. Mimi tumekuja kwenye hiyo issue ya UNICEF. Tumepita boda nadhani, hapana, nadhani tulikuwa tumepanda sijui taxi pale Ubungo pale. Tunataka kuelekea Morocco, maana hiyo issue ilikuwa inafanyikia Morocco. Jamaa ameweka radio station pale, mara inapigwa Ndio Zetu.
Aya.
Nakumbuka mimi ndio niko na master copy kwenye CD, ndio nawaletea masela.
Mzigo unausikia.
Hii ngoma vipi?
Da.
Kwa hivyo ile huku na huku ikabidi nikamtafuta Lodize kutaka kumuuliza bwana Lodi vipi, maana yeye pia nilimuinvite pale, nilimuinvite yeye Lodi na Karapina.
Mbona umeiachia tena mzee?
Kipindi hicho Lodi alikuwa anakaa na Karapina kule na Kinondoni pale.
Ana yeah.
Namuuliza Lodi vipi, mimi ndio nimekuja na master hii. Ananiambia ngoma ilishatoka, tulimpa presenter tu.
Ushafeli. Asikilize.
Asikilize, wewe tukaisikia hewani. Na ndio hiyo ujue.
Hii ndio.
Ndio hiyo.
Bwana.
Kwa this is like a demo yani.
Yaani huwezi amini, na ilifanya vizuri design hiyo.
Imefanya vizuri ya.
No.
Yaani hiyo ukizungumzia Nako Tunako, hiyo ngoma huwezi ukaiacha kwa kweli.
Hauwezi kuiacha. Sasa ile yenyewe ikawaje?
Hiyo CD manake baada ya kumaliza hiyo shughuli ya UNICEF tukaenda Slipway, tukazunguka zunguka, tulimpa sijui DJ gani sijui, na ikapotelea huko.
Kama bana, hii ndo original.
Yaani tulimpa kwamba cheza na ndio ikapotea hiyo CD, sijui iliendaga wapi kwa kweli.
No. Kwa hiyo Lord Ice katunyima kitu. Lord Ice tutakulaumu sana kwa sababu original ilikuwepo. I mean, tunasemaje? Not original, ambayo ilikuwa iko finalized.
Mastered.
Ambayo ilikuwa ni unyama zaidi ya hii.
Anasema ilikuwa imeongezwa. Anasema alikuwa ameongeza baadhi ya vitu.
Yaani wacha nikwambie, kusema tu ukweli, unyama ni hao ambao wako humu ndani kwenye hiyo ngoma.
Okay.
Huo ndio ulikuwa unyama. Na mimi simlaumu yule presenter aliyepewa hiyo nyimbo na akaicheza siku hiyo, kwa sababu ndio huo unyama.
Asikilize.
Unyama, sure.
Na pia tukaona haina haja kuanza kuwabadilishia tena watu, kwa sababu watu wameshaisikia na wameikubali jinsi ilivyo, basi inatosha.
Yeah.
Watakuwa kweli wamewapenda Nako Tunako kwa jinsi walivyo.
Inatosha. Walivyo, yeah.
Haijalishi mpaka urekebishe vipi ama sijui uitengeneze vipi hiyo ngoma ndio ili watu waipende. Hapana.
I say story ni nyingi sana, lakini nimependa sana hii ya Ndio Zetu. Kusema kweli imetuleta mahali ambapo kwa namna moja ama nyingine tumeweza kufurahia kile ambacho kimeweza kufanyika na imetufanya kujua zaidi kuhusiana na kazi hii classic kabisa ambayo tumekuwa tukiicheza mara nyingi zaidi. Sasa mimi nakukimbiza kimbiza kidogo, najua time yako na wewe iko limited, na nitacheza wimbo huu ambao nataka pia tuuzungumzie. Hii ni ngoma ambayo nadhani inawezekana ikawa umeipiga mwanzo mwisho, nafikiri vitu vyote, lakini yenyewe ni wimbo ambao hauhitaji promo sana, unajipromote wenyewe, au sio bwana? Huyu ni kipenzi cha wana hip hop wengi, ingawaje anaweza kupotea, anaweza asizungumze, anaweza asifanye chochote, lakini bado anabakia kuwa kipenzi cha watu wengi sana wa rap na hip hop Tanzania. Na yeye shughuli hii ambayo mimi naifanya nafikiri ni bingwa kabisa. I respect this man kwa shughuli hii ambayo mimi naifanya hapa pia. Nafikiri mtakuwa mshamuelewa au bado hamjamuelewa?
Atakuwa anaitwa bwana da, bwana we.
Bana da. Anaitwa Saigon, wimbo unaitwa Rudia, au sio bwana? Moja kati ya nyimbo pendwa kabisa kutoka kwake na inapendwa na watu wengi sana. This song ambayo ni classic tumeisikiliza hapa na nafahamu unahusika. Hivi ulipiga mwanzo mwisho hii?
Hiyo nilipiga beat, alafu nikamrecord bwana Saigon
Ulipiga beat?
Saigon.
Fataki.
Ndio maana unajua watu wakisikiliza hii ndio huwa wanasema dah bwana Chizan bwana mwenyewe anapenda tu master, anasema Chizan mwenyewe anapenda tu mixing and mastering, lakini akipiga midundo mzee inakuwa hatari. Nafikiri watu wakiendelea wakirifaa kazi kama hizi ndo wanakuwa wanatamani, unajua, na vitu kama hivyo. It's a song ambayo kusema kweli kama ambavyo nimekuambia unajipromote wenyewe, yani wenyewe tu unaenda, unajua, yani hauhitaji kelele na mtu, if you know what I mean, eh? Yani hauhitaji kelele na mtu yani.
I do.
Kwa hiyo ni song fulani ambayo ningependa kujua pia jinsi ambavyo mliweza mkaifanya na Saigon mwenyewe.
Yaani bwana, kipindi hicho muda mrefu tu nilikuwa niko na ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Brian ama Chot, sehemu za Segerea kule. Tulikuwa tuna studio yetu pale. Sasa connection ndio kama hiyo. Mimi kumbuka nilifanya kazi kwa Majani pale mara ya kwanza kabisa na kufanya kwenye studio hapa Dar es Salaam. Nilifanya na Majani pale karibu mwaka mzima, na Majani ni mtu ambaye pia nilijuana naye muda mrefu tangu wakati ule anakuja kwenye awards zile Nairobi pale zilikuwa zinaitwa Kisima.
Kisima.
Kisima website.
Alikuja na Professor J kule wakati fulani. Na kumbuka Majani, Kalamashaka, albamu yao ya kwanza walikuja kuifanya Bongo Records kwa Majani.
Okay.
Walikuwa hawana album, walikuwa wana singles tu.
Yeah.
Albamu yao ya kwanza walikuja kufanya hapa. Kwa Hivyo walivyokuja kufanya hapa Majani unajua manake ni watu ambao wanahisiana pamoja. Kwa hivyo Majani akawatafutia wasanii kadhaa wa kufanya nao kolabo. Mmoja wao alikuwa ni Saigon. Kwa hivyo hata Kalamashaka wakawa wamempenda sana Saigon. Hiyo ngoma inaitwa Au Sio. Rusha mikono yako hewani kama unapenda ifani, au sio, au sio.
Au sio? Hewani, hewani kama unaipenda ifani. Au sio? Yeah, sure.
Kwa hivyo tangu kipindi hicho hata tulivyomsikia Saigon tukawa pia tumemfeel kwamba dai say Saigon noma, unajua hiyo.
No man, kweli.
Kwa hivyo sasa mimi pia wakati niko kwa Majani pale, Saigon akawa anakuja pale, na kwa kuwa tayari mimi nilikuwa nimesha Saigon tuka click, yani nikawa nimemuelewa Saigon bwana, I say, yani itabidi tufanye ngoma moja, unajua ile, au itabidi tutengenezeane ngoma moja.
Yeah.
Na kweli baada ya mimi kutoka pale kwa Majani, huo muda ulikuwa hamna, kuna shughuli nyingi, kulikuwa kuna vimeo vingi vya kufanya, kumalizia kufanya nini. Tulivyofungua hiyo sehemu yetu nani B Records kule Segerea na bwana Brian. Siku moja Brian akamwita Saigon. Kwa hivyo Saigon akawa amekuja pale, akapaona pale, akafurahia, akawa anakuja sasa kila wakati.
Okay.
Unajua ile pale. Saigon ni mtu wa freestyle. Saigon anaweza akafanya freestyle, anaweza akaja hata hapa sasa hivi na akafanya kitu, unajua, ambacho kinahusiana na EFM na Jabir na bwana Rashid pale.
Yeah, kweli. Rashid.
Lakini hapo hapo pia Saigon ni mtu wa kujitafuta. Kwa hivyo akawa amefanya vitu viwili vitatu pale. Na mimi tulikuwa tumepata chombo fulani hivi ambayo maproducer wengi wa hip hop wanatumia, machine fulani hivi inaitwa Akai MPC. Kwa hivyo nilivyokuwa nimeipata pale, na mimi unajua Saigon naye pia alikuwa amenipa mzuka. Kwa hivyo hiyo siku nikamwambia Saigon, hebu njoo kwanza bwana, hapa kuna Akai MPC hapa.
Kuna
Kuna
Kitu kipya
kitu mma kabisa.
kitu fulani noma sana.
tukijaribu
Kwa hivyo tukaanza ku kata kata mavitu, yani kutengeneza, unajua ile kitu fulani. Saigon yuko na mzuka hapo, anapiga ma freestyle tu wakati mimi na namna gani. Na kweli ikawa imekamilika. Saigon akasema hapana, hii lazima nipige dude moja la hatari hapa. Na kwanza kumbuka ilikuwa tumepiga mahesabu tufanye wote, yani kwamba mimi na yeye.
Yeah.
Lakini alivyopiga bwana Saigon pale, nikaona hapana, wacha mimi nizingatie kuboresha hii midundo,
Abaki yeye.
sound
abaki yeye, manake ni mziki. Kwa sababu hata huyo Brian pia alisikia akasema, bwana Saigon kapotea sana, hii inatakana iwe single, yani tuitoe hii.
Da, se.
Aise, Saigon aliua sana hiyo siku.
Of course. So naisikia dude lilivyotoka.
Kwa hivyo kweli tukawa tumeishughulikia vizuri, na kwa sababu Saigon pia ni perfectionist, yani ni mtu wa kupenda kufanya kitu 100%, yani hataki kufanya 98%, anataka afanye 100% au aongeze zaidi, yani 100% na akawa anataka kama kurudia hivi kwamba nitakuja niifanye vizuri zaidi. Nikamwambia babu, we vizuri yako ipi nyingine? Hii kwetu si tayari, yani unajua? Yani imependeza.
Hii ina maana ali freestyle tu yote.
Alikuwa amejipanga na zingine ni freestyle na nini, si unajua ile pale.
Okay. Yeah, kana ongezea.
Lakini ilikuwa sio mchezo. Kwa hivyo mimi nikaimalizia pale bila yeye mwenyewe kuridhika, na tukamtumia na Majani pia, kwa sababu unajua Majani ni mtu wake Saigon miaka mingi. Tukawa tumemtumia na Majani pia na nini na vitu kama hivyo, na baadhi ya ma radio station hapa Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Yani kwanza nakumbuka huyo presenter nilimtumia hiyo ngoma hiyo siku, tena nimemtuma jamaa wa pikipiki ampelekee flash saa 8, huyo jamaa akaicheza hiyo ngoma bila hata kuniuliza kwamba inakuwaje.
Hapo hapo asante. Toa Mama Rudia kutoka kwa Saigon, na ndo tulikuwa tunalizungumza hapo kidogo. Kwa hivyo Chizan anasema baada ya kupelekwa siku hiyo hiyo dude likaenda hewani. Na unasema hapo ndo Saigon alikuwa hajaridhishwa na alichokifanya yani. Lakini unaona mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo inafurahiwa sana. Pigwa kwenye matamasha, ikipigwa unaona watu wanaamka sana.
Kwa kweli.
Yeah. So bado tunaendelea na tunatazama baadhi ya kazi ambazo amezipiga ndugu yetu hapa
Chizan Brain.
Chizan Brain, na moja kati ya kazi muhimu katika historia pia hatuwezi kuiacha hii kazi ya G Nako bwana, inaitwa Morale, au sio bwana? Bila shaka ni moja kati ya kazi ambazo kusema kweli fantastic, okay? Pa G Nako, mlikuwa mna hasira humu. Wewe na yeye wote mlikuwa mna hasira sana.
Bwana komando huyo kipenzi.
G Nako Warawara bwana.
Bwana G Nako Warawara. Aise, sio mchezo. Kipindi hicho tulikuwa tunakesha studio. Maana tulikuwa tunaishi nyumba moja, yani tulikuwa tunaishi mimi, G Nako, Lodaiz, Bonta alikuwa akitoka zake UDSM naye anakuja tunakaa pale.
Oh, is it? Okay.
Na Joh Makini alikuwa yuko kwenye chumba cha pili hapo, maanake tayari Joh Makini alikuwa ana mke tayari.
Okay.
Mama King.
Okay.
Kwa hivyo tulikuwa tunaishi hiyo sehemu inaitwa Changanyikeni hapo. Maanake mara zote mimi nilikuwa nikitoka safari kama hivyo nikija huku, watu wa kwanza kunipokea mimi ni kina G Nako, kina Joh Makini, kina Lodaiz. Kwa hivyo tunakuwa tuko pamoja. G amekuwa ni mtu ana hasira sana na mambo ya mziki na mambo ya studio muda mrefu sana.
Of course, yeah.
Yule jamaa alikuwa anafanya kazi mambo ya tours and safaris, lakini mziki ukawa ume overtake hiyo shughuli yake.
Umemuiba kidogo.
Akatema, ni kweli alizungumza hapa hiyo yeah.
Kwa hivyo tukawa tunaenda ma studio. Kama hiyo studio ilikuwa inaitwa Powerhouse of Music, iko Kinondoni kule, ya rafiki yetu mmoja hivi alikuwa yuko South Africa anaitwa Rama, alifariki. Kwa hivyo tukawa tunaenda sana studio kila siku. Yani G ni mtu ambaye nimekaa naye ma studio, yani studio nyingi G anakuwa ananipeleka, zingine nikienda mimi huko na yeye anakuwa anakuja huko, tunakesha huko, tunakaa huko, tunafanya nini huko, yani bwana, yani kama ningeweza kukusanya nyimbo zote tangu mwaka 2005 baada ya Ndio Zetu mpaka leo, I say G angekuwa na album zaidi ya 20 mimi nadhani.
Bwana.
Yule jamaa alikuwa ana rekodi, si mchezo.
No.
G ana rekodi bwana.
Uwezo wake wa kufanya kazi ni mkubwa sana.
Yaani mkubwa mno, anafanya kila wakati. Yeye ni apate tu mzuka. Sometimes hata hiyo beat inaweza ikawa haina mzuka, lakini yeye akifanya ukashangaa inakaa vizuri.
Akatengeneza mzuka.
Unajua ile.
Okay.
Kwa hivyo tukawa tunafanya tu, tunafanya tu. Na G ni multipurpose. Unajua ile pale. G anachana, G anaimba.
Of course.
Umeona kama kwenye Ndio Zetu pale. Maana hiyo siku walikuja kufanya Ndio Zetu pia, hawakufanya ngoma moja, walifanya ngoma nne.
Ngoma nne ya.
Umeona? Na G zote aliimba chorus na yeye alichana pia humo. Kwa hivyo G yuko hivyo. Sasa kwa hivyo hiyo siku tumeenda, mzuka ukawa huo, yani kwamba hapa ni kuchana tu, yani kwamba hii itakuwa haina chorus ya kuimba wala nini. Yani alikuwa na hasira hiyo siku hiyo.
Pigwa verse fulani virefu.
Kwa hivyo ikabidi nikatafuta hicho kisauti cha huyo dada huyo anayeimba tu yani ndio ikae kama inamnani kidogo, inalainisha uchanaji wa wara ambao wa hasira huo wa kukemea yani.
Yeah. Wawara.
Kwa hivyo tukawa tumefanya hilo dude hapo linaitwa Morale pale Powerhouse of Music.
Huyo ni nani huyo binti?
Hiyo bwana inaitwa sampling. Yani kwamba unaweza ukatafuta hata nyimbo ya Ndala Kasheba, ukatafuta tu ile sehemu ambayo amesema alafu ukaichezea chezea ili ilete utamu mwingine fulani tofauti, ambapo hata Ndala Kasheba pengine akisikia anaweza asijue kama ni yeye
Tam. Asijue kama ni
Kwa kuongezea pia, unajua ngoma ya Morali, nakumbuka video yake ilifanywa na Skana. Na nafikiri ndio video za mwanzo za Skana ambazo ziliweza kumpa nafasi na kumwaminisha kwa wadau wa muziki.
okay.
Yeah.
kabisa.
All right. Sawa. Mimi bwana nina salamu zako hapa. Na salamu zako hapa kutoka kwa G Nako Warawara.
It's a surprise kidogo.
Komando mwenyewe.
Ni surprise kidogo. Lakini hiki ndicho ambacho G Nako Warawara bana ameweza kushare nasi leo kuhusu wewe Chizan Brain.
Inakuwaje, mambo vipi? Mimi ni G Nako Jiwarawara the Kankara. Nafurahi bana leo kwenye Classic umemleta Chizan Brain. Chizan Brain, I can't say kama ni producer tu to me ama ni sound engineer to me, is my brother, is my family. Tumekuwa pamoja, we know each other I think almost 20 years labda hivi ama 18 years kama sikosei. So tumepitia vitu vingi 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 vya kimaisha, vya kikazi. Yeye atakuwa na, sitaki kuharibu udambu udambu ambao utatolewa hapo. Najua yeye atakuwa na story nyingi sana za ambazo zinatuhusu sisi, mimi na yeye na familia nzima. Kwa hiyo yeah, nafurahi kuona leo yuko hapo na najua kitakuwa leo ni kipindi bora sana. So shout out to Chizan Brain on the Classic today.
Alright, shout out to you G Nako Warawara wana, na umemsikia bwana.
Mr. Commando.
Umemsikia Komando Kipenzi ya Mr. Commando. So hizo ni salamu zake bwana kwako.
Na kweli nashukuru sana
Yeah, sure. So kwa sababu muda wetu unakimbia sana, nimechagua moja kati ya joints nyingine ambazo ningependa walau leo pia tuigusie, ambayo pia hizi nilizozichagua nyingi ni zile ambazo sio tu kufanya mixing and mastering kama umezistukia, nyingi ambazo pia umepiga na beats na nini, kwa sababu ya vile ambavyo umeweza kuvifanya na ni vitu ambavyo kusema kweli vinapaswa vizungumziwe.
Bwana George.
Sasa hii ni moja kati ya track ambayo inatoka kwa ndugu, manake huyu sio rafiki sasa tena, sio rafiki wala mfanyakazi mwenza, ni ndugu kabisa, family wa G Nako. We got Joh Makini bwana, hapa alikuwa na Lady Jaydee, wimbo unaitwa Kiwembe bwana. Moja ya joints za Joh Makini ambazo hata mimi huwa nazifurahia, na ilipotoka nakumbuka nilifurahia sana Kiwembe. Miaka kadhaa imepita kidogo, muda umekwenda.
Mingi mingi.
Yeah, lakini ilikuwa ni one of the best joints bana. Na yenyewe uliikalia. Sasa manake watu wanasema kuwa mzee ukiamua kuikalia track ukaimaliza mwenyewe inakuwa lazima kuna namna. Nini ambacho pia unaweza kutuambia nyuma ya Kiwembe ambayo ulipiga beat ukafanya na mambo mengine yote haya?
Sasa bwana, kama nilivyokuelezea, ujue tulikuwa tunaishi sehemu moja wote sisi.
Yeah. Pamoja ndo nimekuja kugundua kwamba kumbe mlikuwa mnaishi pamoja kabisa. Yeah.
Kwa hivyo tena kipindi hicho nakumbuka hata Komando mwenyewe alikuwa hana hata gari. Gari ambayo tulikuwa tunaitumia ilikuwa ni ya Bwana Mwamba, Bwana Joe.
Joh Makini.
Joe.
Yani ndio wote yani wote ndio tulikuwa tunaitumia hiyo gari yani.
Joe keshajipata.
Ilikuwa Mazda moja hivi ya blue hivi.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tukitoka Changanyikeni mbali. Kwa hivyo tukitoka huko tunatoka wote kwa pamoja kwamba ndio tunaenda mjini.
Changanyikeni ni mbali, sure. Yeah.
Kwa hivyo
Hiyo tena kama nimependa hiyo.
na safari zetu zote ni hizo hizo.
Yeah.
Safari zetu ni moja. Kwa hivyo tunatoka hapo tutapitia kula, tukitoka hapo tunaenda studio. Umeona bwana? Na kumbuka hawa ni watu ambao mziki wanauchukulia serious. Unajua ile, yani kwamba wana huo moyo wa mziki na wako serious na kitu wanachokifanya, na kwa sababu wako na hiyo talent.
Sana, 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 sana.
Kwa hivyo kila siku ilikuwa lazima twende studio.
Studio, okay.
Na tunarudi pale pale, hiyo ni studio ilikuwa inaitwa Powerhouse of Music, iko Kinondoni, ilikuwa Kinondoni. Hiyo rafiki yetu anaitwa Rama, alifariki bahati mbaya. Kwa hivyo kila siku tukawa tunaenda kule, kumbuka tunatoka Changanyikeni tunaenda Kinondoni, Kinondoni Mkwajuni.
Ah, okay, rest in peace.
Kwa hivyo tukifika pale, ule mzuka pale kwamba bwana leo kinafanyika kitu gani? Kama kawaida mzuka, mtu utagusa kitu kimoja hivi, utafanya hivi na nini. Unajua tena hawa mimi ni ndugu zangu na hawa pia ni wasanii. Kwa hivyo hauwezi ukawalazimisha, hata kama tuna huo undugu, huwezi ukamlazimisha kufanya kitu, ni mpaka yeye awe na huo mzuka. Kwa hivyo wewe utagusagusa tu vitu vyako, mimi niko kazini na yeye yuko kazini.
Yeah, sure.
Kwa hivyo mimi nitagusagusa, nisipoona mtu ana respond nitajua kwamba hichi hakijamgusa ile kitu hakija, umeona.
Vitu vijakubalika. Yeah.
Yeah.
Lakini pale utakapofanya jambo fulani alafu umuone mtu labda katokea nje kaingia hapo alafu anaanza kupiga piga mistari, unajua kwamba hapa tunaelekea sehemu fulani. Kwa hivyo pia inakuwa sio mimi peke yake, yani kwamba anapoanza yeye pia Anajumuika kwamba anaanza naye kupiga mistari, anatafuta njia afanyeje, naye pia anakuwa ananipa mimi mzuka yani wa kuweza kuboresha ambacho nachokifanya mimi.
Definitely.
Kwa hivyo hiyo siku ilikuwa namna hiyo, yani kwamba tumegusa gusa we pale haieleweki, lakini dakika ya mwisho kugusa chord mbili tatu, kuanza kufanya hivi na hivi, nikamuona bwana Mwamba wa Kaskazini ameingia pale na yeye anaanza kunani. Sasa wakati yeye ana nini, anakuwa ananipa na mimi mzuka pia wa kuweza basi baada ya hapo Mwamba akasema hapana, hii tunaifanya hii. Na kweli huwezi amini, katika nyimbo ambazo zilitusumbua mimi na bwana John, hiyo ni mojawapo, kwa sababu tuliifanya ilikuwa aimalize yote Mwamba, Joh Makini. Wara sijui alikuwa ana shughuli gani, maanake kama angekuwepo nadhani angepiga yeye chorus siku hiyo, lakini hakuwepo.
Okay.
Kwa hivyo tulikuwa mimi na Joh Makini tu. Kwa hivyo ilikuwa imalize yeye, apige chorus, afanye kila kitu. Lakini baadaye akawaza Joh Makini akasema hapana, hapa itabidi tumtafute mtu aweke chorus hapa. Unajua ile part.
Yeah.
Kweli kwenye akili pale ikaja kwamba hapa itabidi tumtafute Lady Jaydee hapa. Kwa hivyo Joe akampigia Lady Jaydee. Bwana, tulihangaika kwa kweli, kwa sababu baada ya kumtafuta Lady Jaydee, hiyo siku Lady Jaydee aliyopanga kuja studio, hiyo studio huyo mtu akawa ameuza vyombo.
No.
Tulichokifanya mimi na Joh Makini, tulikimbia faster kwa yule mtu ambaye kauziwa hivyo vyombo, tuchukue hard drive, hiyo hard disk ambayo iko kwenye kompyuta pale, tuweze kucopy material kabla haijaenda hiyo.
Da.
Maana mwenyewe alikuwa ameshaanza kupata matatizo fulani, nadhani akawa ameamua kuuza hivyo vyombo.
Na hakuwaambia wale.
Yani nadhani alizungumza nusu nusu, yani ilikuwa ni ghafla bin vu. Na saa hiyo tunamngoja Lady Jaydee anakuja, sisi tumewahi kufanya hivyo. Tukatoka hapo tukamtafuta anaitwa nani, Mona Gangster.
Mona ya.
Tukamuomba Mona Gangster tuende pale ili tukopi hizo material hapo na Lady Jaydee aje afanyie pale. Maana sisi kule sasa vyombo hamna tena. Mona Gangster kama kawaida akasema hakuna shida. Basi akaja pale Lady Jaydee, tukamrekodi pale na nini kila kitu ikaisha, tukabeba material yetu tukaondoka. Ikapita muda kadhaa, ile nyimbo ikapotea
No.
na kuhangaika kote huko.
Du. Sio mchezo.
Sasa siku hiyo Makini ananiambia bwana, sasa ile nyimbo vipi? Maana ilikuwa imekaa kidogo, kukaa kidogo, yani unajua tena wasanii wenyewe wanajuana namna gani, kukaa kuna namna gani namna gani, ikawa imepotea ile. Makini akasema sasa hapa tutafanyaje? Ile ngoma ilikuwa kali sana na ilikuwa inatakana kutoka, itabidi tumtafute Vanessa Mdee aje arekodi. Kweli bwana Vanessa Mdee akaja. Sasa hiyo time tuko B Records Segerea sasa.
Bidoka material.
Vanessa Mdee akaja akarekodi chorus, lakini akawa amerudia umo umo alikopita JD. Nyimbo ikakaa muda tu.
Tena.
Aya, baadaye sasa Joh Makini anawaza kwamba hii ngoma sasa tuitoe hii, lakini sasa tunaitoa gani, ya Vanessa Mdee ama ile ya Lady Jaydee ilikuwa imepotea? Mimi nikawa nimeipata hiyo data tena ya Jide.
Ya Jide. Ah, I said noma sana.
Kuna ile nani ya kurecover, ile recovery ya files, nikawa nimepata kila kitu pale. Na saa hiyo tumesha mrekodi Vanessa Mdee.
Vanessa.
Mwamba akasema basi zote kwanza ziweke, yani ziwe sawa, tutaangalia tunatoa gani. Mara bwana, wakati Makini anawaza sasa anaitoa ipi, kukatokea complications kidogo kwa Vanessa Mdee. Basi ikabidi hii tena itakuwa sio Vanessa itabidi iwe Jide.
Okay.
Turudi pale pale tu tulipoanzia pale pale.
Tulikoanzia, yeah, sure. I say
Ndio ikabidi ikatoka hiyo nyimbo.
very interesting story. Wewe zisikie tu hizi ngoma zinatoka, lakini zinakuwa zina
Na ilikuwa imekaa miaka kama 4 nadhani.
do.
Ndio ikaja ikatoka.
Lakini ilikuwa ina hiyo thamani kabisa, ina hiyo thamani.
Yani kwa kweli.
Basi bwana, Joh Makini ana salamu zako hapa pia. Surprise kidogo. So Joh Makini, mwamba wa kaskazini, au sio bwana?
Master.
Mzee wa maudhui, here we go bwana. Anasemaje kwako Chizan Brain?
Chizan Brain, Brandon Kimani Master. Chizan kwangu ni ndugu kabisa kwa miaka takriban 20 nao tuko pamoja. Wewe ni mtu umenyooka, unaga kona kona, mtu akikosea unamchana pale pale, mnarekebishana, maisha yanaendelea. Uko nyuma ya mafanikio ya ngoma nyingi kubwa, ni vile tu usemwi, au sio bana? Tunaku appreciate sana, umekuwa na mchango mkubwa sana kwa muziki wa Joh Makini weusi na hip hop ya Afrika ya Mashariki. Mzee wa Tranquility, ishi sana my brother, bless up my man. Yani najua tuna vitu vingi ambavyo vinakuja hapo. Watu wakae tayari. Na kuombea maisha marefu sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki zaidi na zaidi my G. God bless you fam.
Amen.
I say
Yeah.
Joe Makini.
master mwenyewe huyo bwana.
Yeah. So hizi ni salamu za Joh Makini kwako, and I hope utakuwa umezipokea vizuri kabisa, au sio eh?
Kwa kweli kabisa.
Sasa najua tuna dakika chache na wewe hapa kwa sababu ya ratiba zako. Kuna wimbo mmoja ambao watu wameuomba sana na naona kama sitawatendea haki kwa leo. Najua kama tutapata wakati wa kufanya episode 2 huko mbele basi tutaalikana tena, lakini walau kwa leo tugusie huu bwana. Naona vijana wengi sana wameupiki huu wimbo surprisingly kabisa, na nadhani hata wewe utakuwa umeshangaa sana. Sijui unaukumbuka huu ya Chris the Don, Geez Mabovu na Blue Baisa, rest in peace Geez Mabovu.
Jiz Mabovu.
Ni wimbo ambao kusema kweli watu wameupiki sana, wameupiki sana, na licha ya kwamba muda wetu umekimbia kidogo, nikasema walau na wenyewe uugusie kidogo. Chris the Don sijui yuko wapi huyu,
Kabisa. Bwana Chris the Don sijamuona muda mrefu sana.
lakini alifanya vizuri kwenye hii kazi pia. So unaweza ukauzungumzia huu kidogo pia na jinsi ambavyo ulipokelewa. You know, unaona kama sasa hivi, yani leo watu wengi wameupiki huu wimbo kwamba bwana lazima muuzungumzie.
Bana kweli ndio kama hivyo hivyo nilikuwa nakuelezea, bado ni hiyo hiyo studio ilikuwa inaitwa Powerhouse of Music Kinondoni Mkwajuni pale, na Geez Mabovu yeye kwao ni Kinondoni pale karibu na Biafra, na Baisa unajua tena Kinondoni kule mitaa yake.
Ile ile, okay.
Chris the Don mshikaji wangu sana muda mrefu pia na yeye, kwa hivyo mara nyingi anapenda mziki sana huyu jamaa. Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya biashara zake nyingine, lakini bado alikuwa anapenda mziki na alikuwa anapenda kupromote na kusukuma kwa design hiyo. Kwa hivyo mara nyingi alikuwa ananiambia, bwana Chizan, bwana nataka unitengenezee biti moja gumu hivi, yani tunataka tuchane tupite mimi na masela nini, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hivyo sawa, ikawa ndio hivyo, tuna nini kila time anakuja studio na nini. Kwa hivyo mimi siku nikawa nimepata mdundo huo hapo wa kibishi wa kigumu ambayo ulikuwa una staili watu kama yeye Baisa na Geez Mabovu.
Na Jeez, yeah.
Kwa hivyo tulivyokuwa studio pale, alivyokuja akausikia akasema, ai bwana hapa sasa itakuwaje? Abe ngoja kwanza tu nani hapa tu hapa ngoja nikamtafute Baisa. Kwa hivyo alipompigia simu Baisa, Baisa kumbe yuko Kinondoni, alafu yuko na Geez Mabovu. Kwa hivyo ikabidi kweli ndio bwana twendeni twendeni, watu wakaja pale one time wakachana kama unavyowasikia hapo bwana Chris the Don na bwana marehemu Geez Mabovu.
Jeez Mabovu.
Na Baisa akaona wacha wabariki na chorus moja hapo ya kibishi pia zaidi.
Chorus, yeah. Ya kibishi kabisa.
Kwa hivyo ndio likatoka dude la kibishi hapo.
Yeah. All right. Bana, sawa. Mimi nadhani kwa ratiba yako mimi napaswa nikuruhusu leo, si ndio?
Mimi na swali kama mawili hivi tumalizie nayo.
Sasa maswali mawili
Au moja.
Yeah, sawa. Kwa hiyo mimi maana inabidi tumwalike tena, maana maswali yako yeye anakwenda ofisini kidogo.
Hifadhi. Ah, okay.
So now shughuli zinafanyika Wanene na and I hope sasa hivi utakuwa una ratiba huko, si ndio?
Aha, sasa Wanene pale bwana, Wanene pale yani inatakana mje wazee, mje, yani tuwaalike haswa mje pale kwa sababu
Sisi inabidi tuibuke. Inabidi tuje. Inabidi tuje tuifanye The Classic ya kwako ya pili pale.
Wanene, kwa sababu Wanene pale karibu industry nzima ya Tanzania inakuja pale Wanene kufanya shughuli zao.
Yes, itakuwa ni vizuri zaidi.
Kuna
Bila na shout out to them kwa kweli.
time ministry ya nani arts, sanaa na michezo, hata waziri alikuja pale, nadhani ni yule aliyetoka, walikuja pale kufanya mambo ya kutafuta mdundo wa taifa.
Mdundo wa taifa.
Yeah, definitely.
Wa maproducer karibu wote walikuwa wanakuja pale. Majani alikuwa miongoni mwao, kina Gachi B, kina S2 Keys, kina nani, wengi walikuwa wanakuja pale ili kutaka kutengeneza mdundo wa taifa. Kwa hivyo Wanene ni studio iko open kwa mtu yoyote yule, producer yoyote yule, sio kwamba ati lazima ukija pale ufanye kazi na sisi ambao tuko employed pale.
Definitely.
Hapana, ile studio iko open, unalipia tu studio time, wewe unafanya shughuli zako kama wanavyofanya wasanii wengine, wanakuja wengine picha, wengine kurekodi, wengine kufanya nini.
Okay.
Wanene tofauti na mziki, tunafanya mambo mengine mengi sana. Yani kama sasa Wanene wanafanya movie, kuna movie ilitengenezwa mpaka ikachukua tuzo Zanzibar.
Yeah, nakumbuka.
Hivi saizi pale mimi nashughulikia series fulani hivi inaitwa Ruti, itarushwa muda sio mrefu kwenye ma TV ya
Okay. So ladies and gentlemen, you rocking with the best na asante. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na Chizan Brain. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na mahala ambapo yeye anafanyia kazi Wanene Entertainment, na ulizungumzia kuhusiana na some of the projects ambazo inafuata. Ulisema kuna tamthilia ambayo
inaitwa Ruti. Hiyo ni series ndio tunaishughulikia pale.
okay.
Mimi niko kwa upande wa audio department, mambo ya ADR, kurecord, dubbing nini na kuweka foleys, kuweka sound effects na nini, musical background.
Safi sana.
Na kuna project zingine zingine kama kuna moja au jamaa jina lao nimelisahau kidogo, lakini ni project fulani ya kutoka kwenye Kikwete Foundation. Wanatengeneza vitu fulani hivi inaitwa Bahari Mania, watu wa kuchafua bahari kwa kutumia plastics. Kwa hivyo ni awareness wanaitoa kuwaelimisha watu kwamba plastiki inaharibu mazingira sana sana bahari na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hizo ndio projects ambazo pia Wanene tunazifanya pale. Kuna department pale ya video ambao wanafanya documentaries mara kwa mara. Wakishafanya mambo ya audio inabidi kuleta pale vitu kama narration, mimi pia huwa nafanya kwenye documentaries na kuweka hizo sound effects na foleys na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Wanene sio mziki peke yake, projects ni nyingi mno pale, na ndio maana Bwana Jabir sasa hivi nakuwa sina muda mwingi wa kutosha kutengeneza beat ama kufanya namna gani.
Yeah, nakuelewa kabisa, nakuelewa kabisa.
Yani hata miziki pia sasa hivi inakuwa si mix mingi kama nilivyokuwa nikifanya miaka ya nyuma hapo, kwa sababu hizi project zingine zinakuwa zinanibana, maanake zinakula muda haswa.
Sana sana, sawa sawa.
Ukipata pale pengine series ya dakika 45 kuweka sauti moja moja mpaka iishe hiyo, I say inakula muda sio mchezo.
Ni kweli, kweli kabisa. Basi ni wapongeze sana, shout out to Wanene na wote ambao wako pale. Najua kuna jeshi kubwa pale.
Kubwa mno.
Timu ya kutosha.
Mbox, Goncha, Bwana Dash Pandit,
Bwana Dash, Bwana
Pandit.
Pascal,
Goncha, nani ya. Kwa hiyo wengi mara nyingi tunawasiliana tu kwenye mitandao kwa sababu muda wa kukutana ndo kama hivyo, nakuwa wengi tuko busy, lakini nifikishie salamu zangu bwana Wanene pale, na tutafanya episode 2 pale ya kwako.
Kwa kweli
Safari tutakufuata wewe.
yani safi kabisa, kwa sababu hata kuna mtu alikuja, watu wanakuja kufanya pale podcasts na record vizuri nini na inakaa vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo hii najua itakuwa vizuri zaidi.
Basi part episode 2 tena tutaifanya haraka iwezekanavyo ili isipoe. Kuna maswali hapo wameyatuma maproducer Kwa mfano Choki Beats, nafikiri unamfahamu yule mtoto wa Ali Choki.
Sawa. Choki wa Ali Choki,
Ametuma swali lake, lakini kwa sababu muda wako ndo unakimbia hapa siwezi kulisoma, lakini tutatimba pale ili tuipige hiyo ya pili pale.
Sawa.